Mchungaji wa kanisa la Feel Free Church Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja Mkandamizaji amewaomba viongozi wa jeshi la polisi kutoyapa kipaumbele malalamiko ya wanajamii wanaoishi jirani na makanisa wanaolalamika kupigiwa kelele na makanisa hayo. Masanja amesema kuwa watumishi wa Mungu wanafanya kazi hiyo si tu kwa ajili ya makanisa yao bali ni kwa ajili ya taifa.
Jambo la mwisho niwaambie tu askari wetu, sisi tunaamini kama watumishi wa Mungu, kuna watu wakishindwaga kufanya vitu kwenye ulimwengu huu wa mwili wanaendaga kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika aina mbili, kuna wa nuru na kuna ule wa babu yake, mtu anaenda kwa bibi yake. Kwa hiyo askari, kuna wakati mwingine unatimiza tu majukumu yako, mtu anaona kama unamuonea, anashindwa kupambana na wewe, anaenda kwa bibi yake, anafanya kitu mwanangu huko, unashangaa vitu vinapokutukia, hata unajiuliza hii imekuwaje? Sisi tumeona na nyinyi mmekuwa ni mashahidi, tumewahi kushuhudia kuna viongozi wanashindwa hadi kuapa. Yaani umesoma darasa la kwanza hadi la saba umemaliza form 1 to form 4, 4 to 6, 6 chuo, mwaka kiapo chenye maneno 20 cha Kiswahili kimeandikwa, maandishi yamekuwa bold, manene, unashindwa kusoma. Unafikiri hiyo ni kitu cha mchezo? Watu wameenda kwa bibi, wametuni vitu. Kama wanaweza kukutuni ushindwe kusoma maneno 20 ya Kiswahili, wanaweza kukutuni mwanangu ukajikuta uniform nzito, siendi kazini, sitaki kazi. Hey. Kwa hiyo ndio maana ni lazima tushirikiane. Wenzetu mna mafunzo ya push up na SMG na nini, sisi tuna utaalamu kwenye ulimwengu wa roho. Tukiseti huku vitu, mambo yenu yanaenda vizuri, kazi zinakuwa bora. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwenyekiti naye, mwenyekiti makamu yupo? Mwenyekiti makamu nilikuwa sijakuona kwa. Sasa niseme hivi. Ninashukuru sana kwa ajili ya maono haya makubwa. Na niombe tu kwa sababu tukio hili linarekodiwa, serikali muweze kuona huko mliko kwamba jukumu hili tunaloifanya hapa ni kubwa sana na linapaswa kupigiwa kelele sana ili jamii ielewe kwa habari ya uzalendo. Sisi kama watumishi wa Mungu ni wazalendo namba moja kwenye taifa hili. Tunaomba kwa ajili ya hili taifa. Nitoe ombi kwenu kwa sababu nyinyi ni viongozi kwenye taifa letu. Mpo hapa na viongozi. Tunajua yako mashtaka mengi yanayoenda kwenye jeshi la polisi kutoka kwenye kazi ya Mungu ambayo wachungaji wamekuwa wakiifanya. Mara nyingi wachungaji wengi wanabugudhiwa kwenye makanisa wanapofanya huduma, mnatupigia kelele na hivi na hivi na hivi. Hizo hali kibinadamu zinajeruhi mioyo ya watumishi wa Mungu. Ni lazima tuelewe kwamba hawa watumishi wa Mungu kazi wanaoifanya sio tu kwa ajili ya kanisa lake, wanafanya kwa ajili ya taifa. Biblia inasema kwenye Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, sio nitaliponya kanisa, nitaiponya nchi yao. Ndio kazi ambayo watumishi wa Mungu wanafanya. Kwa hiyo askari zetu, mnavyoletewa mashtaka na hawa majirani tunawapigia kelele, kabla muanze kukaa upande wao, tusaidieni kuona sisi pia ni wazalendo kwenye taifa hili. Sisi tunaomba kwa ajili ya nchi, tunaomba kwa ajili ya viongozi wa nchi hii, na ndio maana unaona maisha yanaendelea. Na nyinyi ni mashahidi kwamba kwenye maisha ambayo tunaishi wako watu wanakuwa hawaitaki mema nchi yetu. Kuna vitu vinafanywa, unajua kabisa hawa watu hawana mpango mzuri na taifa. Kuna vitu vinafanywa, kuna maneno yanatamkwa kwa viongozi wa nchi, unajua hawa watu hawana malengo mazuri na viongozi wa taifa. Lakini nani afanye? Ndio maana sisi tunaanzia magotini, tunapiga pressure magotini, watu wanabadilika kwenye mwili, vitu vinaenda. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana namna hii. Nimependa kamanda hapa wakati anaongea amesema wao kama jeshi la polisi wako tayari kushirikiana na sisi kama watumishi wa Mungu tuko tayari. Ndio maana unaona huduma hii ambayo tuko leo mahali hapa ya kitume na kinabii inashirikiana pamoja na jeshi la polisi na Watanzania kuhakikisha ya kwamba tunafanyika kuwa wazalendo. Imagine wachungaji walioko mahali hapa ni wachache kati ya watumishi wa Mungu wengi walioko kwenye umoja wa huduma hizi za kitume na kinabii nchi nzima. Sasa hiki tunachokifanya hapa ndicho kinachofanywa na wenzetu wengi ambao wako mikoa mbalimbali kwenye nchi hii. Sasa kama wachungaji wa nchi nzima wanakusanyana kuongea kwa habari ya uzalendo kwenye taifa lao, maanake tuendelee kuamini ya kwamba taifa letu litaendelea kuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya maelezo haya, niwashukuru sana sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Jeshi la polisi, muelewe tu ya kwamba sisi tunawaombea, tunatamani kuona mnaendelea kufanikiwa. Basi baada ya kusema haya, tafadhali Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimefurahi kuwekwa mahali hapa na kukaribishwa. Asante sana kiongozi, Mungu wa mbinguni akubariki. Thank you.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.